Thank you for coming.
Siku kubwa sana mwanangu. Asante kwa kuja.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
You did not tell us you are here.
Haukutuambia uko hapa.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
Now listen to me.
Sasa nisikilizeni.
Listen to me now.
Nisikilizeni sasa hivi.
What they are going to do,
Kile ambacho wanaenda kukifanya,
they are going to give
wanaenda kutoa dakika 2 peke yake
2 minutes of their declaration of peace.
ya kutangaza kwao kwa amani.
They are going to give 2 minutes of their declaration.
Wanaenda kutoa dakika 2 ya tangazo lao,
Yes, I met him. Of their declaration of peace.
ya tangazo lao la amani,
To declare a peaceful election.
kutangaza uchaguzi wa amani.
What a beautiful nation
Ni taifa la kupendeza kiasi gani kuwa na viongozi kama ninyi ya aina hii,
to have leaders like you of your type, that you may come before the Lord.
ya kwamba mweze kuja mbele za Bwana.
So there you go.
Hivyo hapo mwaondoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Prime Minister.
Haya. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a great day for Kenya.
Hii ni siku kubwa sana kwa Kenya.
Kenya has come of age.
Kenya imefikia mahali.
We left Misri 50 years ago.
Tulitoka Misri miaka 50 iliyopita.
We left Pharaoh in Egypt.
Tulimwacha Farao kule Misri.
We crossed the Red Sea.
Tukavuka bahari Shamu.
For 50 years we wandered in the desert of Sinai.
Kwa miaka 50 tumekuwa tukizunguka katika jangwa.
We are now standing on the edges of River Jordan.
Sasa tunasimama katika ukingo wa mto Yordani.
Canaan is yonder.
Kanani iko karibu.
With what we are doing today, we are going to go to Canaan.
Ya kile ambacho tunafanya leo hii tunaelekea Kanani.
I, Raila Amolo Odinga,
Mimi Raila Amolo Odinga
I repent for all the past sins that we committed.
ninatubu kwa sababu ya dhambi zote katika taifa hili
And ask the Lord
na kumuuliza Bwana
to give us peaceful elections.
atupatie uchaguzi wa amani,
And that after the elections,
na baada ya uchaguzi
we shall all work together.
sote tutafanya kazi kwa pamoja.
It will not be a winner take all.
Haitakuwa ni kiongozi ambaye anachukua ushukani.
There will be a role for everybody.
Kutakuwa na wajibu wa kila mtu.
Finally, I thank the apostle of the Lord
Hatimaye namshukuru nabii wa Mungu
because he has all the time tried to bring us together.
kwa sababu ametia juhudi zake kutuleta sote pamoja.
The prophet has always brought us together.
Nabii wa Mungu kila wakati ametuleta pamoja.
I reveal here that last year he brought me together with my brother William Ruto,
Natangaza kwamba mwaka uliopita tulikuwa na ndugu yangu William Ruto na tukasahau moja na mwingine, tukasameana moja na mwingine, na sasa tunafanya kazi pamoja.
and we forgave each other, and we will work together. Thank the Lord.
Asante.
Long live Kenya.
Muishi maisha marefu wa Kenya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.